Anataka utani huyo, kamata kamata, una utani wewe bwana. Kama kawa kama kawize, Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima, CEO wa michezo ya kujimwaga. Wanasemaga kunguru kanyia manati. Unajua maana yake? Kunguru akinyiaga manati lazima uwawe. Sasa raundi hapa naenda kunyia manati babangu. Kwa maana ya kipindi changu cha leo ni kipya kabisa. Wewe mtazamaji wa Rascol TV hujawahi kukutana nacho hichi kipindi. Kipindi kinakwenda kwa jina la utani. Unajua maana ya utani wewe? Utani ni kumfanyia masihara mwenzio. Basi leo Teta Mtani, na ujumbe wangu mwenyewe nimeuandaa mahali, nimeuandaa sehemu. Utani wangu bwana, mimi natumia maandishi, naandika sentensi yangu ama neno lolote ambalo limekaa katika mfumo wa utani na kumpelekea muhusika ama mlengwa akatayojiwa ambaye atakumbana na Rascol Medy bingwa viporo nako tunako uso kwa uso. Naandika sentensi yangu kama ifuatavyo. Leo nimeiandika mimi sina akili, ndivyo nilivyoiandika. Haimaanishi kwamba mimi sina akili, naenda kufanya utani na wana mtaani. Hii hapa ni Korogwe. Ni Tanga hii hapa moja. Bingwa wa viporo. Hii hapa ni episodi namba 1. Uko na mimi mwanzo mwisho, usipepese simu yako ama kupeleka peleka mbele ama kutafuta tafuta mavideo mengine. Tulia uone utani na wana mtaani unaendaje. Mimi sina akili. Sasa reaction ya wana itakuwaje? Itakuwa ni vurugu ama ni namna gani? Vipi? Usisahau kusubscribe hapo. Usisahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Wewe gusa nayo alama ya kengele. Rascol naondoka, naenda zangu mtaani. Mtaani kuna nini? Oya we, ni utani naenda kufanya kitaa, achana na mimi. Kunguru naenda kuinyea manati. Kama nilivyokuambia, leo niko mtaani na wanangu, niko na blaza hapa. Atanijuza tu majina yake matatu. Unaitwa nani kamkubwa?
Bwana kwa majina anaitwa Peter au ukipenda niite Kamgomba, Bwana Kamgomba.
Kamgomba.
Bwana Kamgomba.
Bwana Kamgomba, kuna barua hapa imekuja, au sio? Hebu wasomee Watanzania kwamba wewe unajua kusoma. Fungua, usiogope.
Uwe au sio?
Fungua. Alafu soma hapo sasa. Weka karatasi vizuri, soma hapo kwa sauti.
Barua yenyewe imekuja ila ina maneno kwamba mimi sina akili.
Inasema soma hapa, waonyesha kwamba unajua kusoma. Rudia.
Kwamba mimi sina akili.
Rudia tena kaka.
Kwamba mimi sina akili.
Nakubali. Sasa unaweza kuniambia
Barua ndo ilivyokuja.
unaweza ukaniambia kwa nini huna akili?
Kwa namna moja au nyingine tunaweza ukasema kwamba mimi sina akili.
Wewe hamna kitu.
Mimi sina akili.
Hii inatokana na nini sasa? Inakuwaje shati kali, kofia, afu kumbe kichwa haina akili hiyo?
Kwa namna moja au nyingine bana, ba mkubwa, maisha tu. Najua tena hela ikiwa kidogo imekimbia, akili no inakosa.
Akili inakosa. Basi hamna noma.
Hamna noma msi.
Unaweza ukairudia tu kuhakikisha kwamba kilichoandikwa hapa kwamba
Kuhakikisha tu
kuhakikisha kuirudia tena. Hebu isome.
kwamba mimi sina akili.
Bana, kama ulivyomsikia mwanangu hapa. Yeye akili hana, basi fresh kama kubwa.
Hamna noma.
Sema mimi nakutania bwana, wewe una akili.
Pamoja, pamoja sana, pamoja.
Una akili bwana. Si unajua tena masuala ya utani haya.
Pamoja.
Ngoja mimi niende mbele.
Hamna noma.
Baridi babu. Kama kawa niko na mamangu hapa, Mama Jof. Hapa mama panaitwaje hapa?
Hapa panaitwa Mama Jofu Catering.
Kama unahitaji wali, ugali, ni soko hili, soko la Manundu katika gorofa moja hivi. Zamani walikuwa wanasema Sakos.
Sako
Habari yako mamangu?
nzuri kabisa.
Naona unakatakata vitunguu nini kwa ajili ya mchana.
Naandaa kachumbali ya mchana, kachumbali ya kulia pilau.
Hiyo chumbali hiyo. Bwana we, bwana sogea kwa Mama Geoffrey hapa upate udambu udambu mwingi. Minyama minyama, pila biliani. Sasa mamangu, mimi najua umesoma.
Sana tu.
Sasa mimi nataka nikupe karatasi, lakini kwa sababu unaendelea na kazi, mimi nitakufungulia hii karatasi. Tuchukulie mfano sasa, SACCOS wamekuja, wamekuletea karatasi, unatakiwa uhame. Kwa maneno naamini utaisoma. Sasa na leo nimekuletea ya kwangu, nataka uisome.
Sawa kabisa. Fungua tu, wala usio na wasiwasi.
Waaminishe kwanza kwamba wewe unajua kusoma.
Mimi najua kusoma na kuandika. Sasa fungua.
Tunafungua ili asome. Haya sasa.
Kweli najua kusoma, lakini neno hili limenishinda kulisoma.
Wewe. Wewe hamna kitu.
Hapo hamna kitu.
Hujui kusoma.
Hapa naona sijui kusoma. Nimeshindwa. Neno hilo. Hapana.
Ili utoboi.
Hapa sitoboi. Mimi naweza kupika pilau wali, neno lililoandikwa sipatani nalo.
Hata kama ni utani lakini hapa.
Tani lakini siutaki.
Au basi ngoja tuwaoneshe. Ameshindwa kusoma hili neno bwana. Ni neno dogo tu, maneno matatu. Mama Jofu. Sasa bwana wa Tanzania watakosa kukuamini.
Wananiamini na ndio maana wanakuja, lakini neno hili limenishinda.
Hili ni noma.
Hili ni noma.
Ngoja basi lirudishe huko linapotoka. Hii ni dangerous kwa Mama Jofu hapa. Shukrani sana.
Amina.
Haya baba.
Haya, karibu.
Unajua kusoma lakini?
Ndio.
Unajua kusoma?
Ndio.
Chukua hii karatasi. Ifungue hiyo. Alafu nisomee kilichoandikwa. Bwana Mwenye Haji Ramadhani. Huyu ni mwanangu. Yeke vizuri, yeke hivi. Soma hapo.
A E I O U.
Bwana we. Hebu soma tena.
A E I O U.
Asa maana ya hili neno kwamba mimi sina akili. Basi tumempata mlengwa. Soma tena blaza.
A E
Ngoja niwawekee pale. Soma pale, soma kilichoandikwa sasa.
A A E I O U.
Bwana blaza, mimi nashukuru sana, nisikutoshe kapumzika, unaonekana kabisa umechoka.
Ndio.
Kama ulivyomsikia kamkubwa hapa, amesoma vizuri kabisa, kwamba yeye chekechea hakuruka. Amesoma ipasavyo. Wewe umesoma shule gani kamkubwa?
Kilimani Biko Mkole.
Kilimani B kwa Mkole. Hawa walimu inabidi tuwafuatilie vizuri, au unasemaje?
Ndio.
Wamekupoteza au hawajakupoteza?
Hakumpoteza.
Hawakukupoteza.
Ndio.
Turudie tena, huenda labda ulipitiwa na usingizi. Soma bwana kilichoandikwa.
A E I O U.
Kaka Alhaji hana utani bwana, amesoma pale shule gani?
Shule Kilimani Biko Mkole.
Kilimani B kwa Mkole pale. Walimu mpo chini ya ulinzi kuanzia sasa. Serikali na nyie. Bwana shukuru kamkubwa.
Asante.
Haya. Ama mama mkwe, huyu ni mama mkwe. Utajua wewe. Habari yako?
Salama bamkwe.
Kwa majina yako wasiokujua wewe unaitwa nani?
Naitwa Mama Salaha.
Kazi yako ni nini hapa mjini?
Kushona
Kwa maana hiyo una akili nyingi sana.
kushinda wote.
Kamata karatasi, waoneshe kwamba wewe una akili nyingi sana duniani. Hapa ifungue vizuri.
Hebu fungua mwenyewe.
Shika sasa.
Fungua mwenyewe.
Sasa si nimekuletea.
Hata kama wewe fungua, wewe fungua.
Usiogope, kamata karatasi soma.
Fungua, mi mikono yangu imetia kwa karatasi nyeupe.
Haya. Amesema ana akili kuliko binadamu wote duniani. Je, anaweza kusoma? Kameramani. Kameramani. Ameshindwa kusoma. Sasa na kujigamba kote kule kwamba ana akili kuliko binadamu wote duniani. Si tatizo hili. Ana akili. Kwa majina yako matatu kama mkubwa unaitwa nani?
Naitwa Musa aka Juisi ya Upupu.
Juisi ya upupu. Kwa nini unajiita juisi ya upupu?
Juisi ya upupu kwa sababu mambo yangu mengi sana ninayofanya mimi nataka moyo yanawasha.
Yanawasha. Sasa unajua kusoma kama mkubwa?
Najua kusoma.
Shika hii hapa karatasi. Wasomewa Tanzania, waoneshe kwamba umesoma.
Najua kusoma lakini kwa hapa.
Waambie wewe vipi yani?
Sio mchezo. Najua kweli kusoma lakini
Waambie sasa.
Bwana.
Ulichokutana nacho.
Hii siri yangu.
Bwana, isiwe siri bwana. Unajua tumeshawaaminisha watu kwamba unajua kusoma.
Najua kusoma.
Soma kilichoandikwa. Wewe ni kwamba hapo
Aibu. Ukisoma hapa. Hapana.
Dangerous.
Danger. Hii ndio juisi ya upupu hii. Hii juisi ya upupu.
Leo unaona na juisi ya pupu.
Sema inaonekana zaidi.
Hebu ipige kwanza waoneshe. Soma.
Hapa kumeandikwa mimi sina akili. Hivi kweli?
Kwa nini sasa inatokana una akili? Au kwa sababu akili yako imekaa kiupupu upupu?
Hapa si nimeambiwa nisome.
Soma sasa.
Nimesoma na imeandikwa mimi sina akili.
Basi naomba karatasi yangu. Tudiscuss sasa. Kwa nini akili una?
Mimi nimesoma kilichoandikwa.
Lakini akili
Lakini mimi ninayo.
Ni leo tu. Basi nashukuru kama kubwa. Hamna noma. Niko na dada hapa. Habari yako sister?
Salama za kwako.
Safi na salama. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Asma.
Asma, mashallah, jina zuri kabisa. Unajua kusoma dadangu?
Najua.
Wasomee wa Tanzania kilichoandikwa kwa sauti, kwa kujiamini.
Mimi sina akili.
Haya. Sasa kwa nini huna akili? Yaani umeshindwa kusoma?
Akili ninazo lakini ndo palivyoandikwa.
Hebu rudie tena. Labda sasa babako anavyokuona huko unasema
Pameandikwa mimi sina akili.
pameandikwa au wewe ndio unawaambia Watanzania kwamba huna akili? Hebu tuende mbele turudi nyuma.
Pameandikwa.
Kwa nini yani unakosa akili? Wakati unavaa vizuri, unajistiri safi, unakosa akili kweli?
Akili ninazo.
Hii inatokana na nini sasa?
Nishinde sasa.
Hamna, huwezi kushindwa. Mimi nataka tu nijue kwa nini yani hii inakuaga vipi unakosa akili?
Akili ninazo, sema hapo ndo palipoandikwa.
Wapi hapa?
Hapo kwenye gazeti.
Si umesema kabisa mimi sina akili?
Pameandikwa mimi sina akili, ndio maana nikasoma hivyo palivyoandikwa.
Basi hamna noma. Mimi kwa nataka nijue tu kwamba wewe una akili. Na lakini umeonesha wazi kabisa, umekiri kwamba wewe huna akili.
Akili ninazo.
Si umesema hapa? Unajua karatasi inafunga mtu.
Akili ninazo.
Bwana, mimi nilikuwa nakutania dadangu. Bwana huyu hapo anaitwa dada Asma aka nini ile?
Perpetua.
Pepe tua hatari. Yeye hana akili. Nashukuru. Bwana, kama kawize niko na bisho hapa, mwenye bajaji T nini? Bajaji plate namba yake hiyo.
Baba jinyude waka mfako chimu
Hamna kitu. Bajaji unaendesha hapo juu plate namba. T 500.
52.
Bisho ili hapa ili mwanangu misha zinaendaje mjini hapa?
Mjini kama kawaida, harakati fresh, tunaishi nao hivyo hivyo fresh.
Unaitwa nani sasa?
Naitwa Bakari Rajabu kutoka pande za KO.
Bwana Bakari Rajabu, babu yangu mimi ndo Rajabu, Ramadhani Emedi Rajabu. Bwana wewe umesoma bila shaka.
Ya, nimesoma japo sio sana.
Ila unajua tu kusoma ile Kiswahili nini, messages zinaingia na kupenda baby.
Kama kawaida nakupenda baby, I miss you, I love you tu, nakupenda fresh.
Unajibu. Basi baridi, kamata karatasi hapa. Soma kilichoandikwa ndani, waoneshe Watanzania kwamba unajua kusoma. Geuza hivi karatasi, usiogope. Ainua kichwa juu.
You bali.
Vipi, hujui kusoma au ulikuwa unajisifia tu?
Pia anajua kusoma, sema
Soma hii karatasi, soma hii karatasi.
macho mengi michoro.
Sio, wewe soma tu. Sasa kwani nani anatusikia? Soma karatasi. Kilichoandikwa iko hivi.
Kama mtihani au sio?
Usiogope watu. Shika mic, naona haitaki. Wasomee wa Tanzania.
Au sio?
Soma hapa, soma. Soma mwanangu, soma mwanangu ukatafuta abiria.
Ili ameaisha mpaka hapa bimdachi huu.
Haya sio tatizo. Bimdashi uko wapi?
Hapa anakuja sio swala.
Sisi ungesoma chapu, soma chapu.
Michoro, michoro, michoro.
Michoro. Basi hamna noma mwanangu. Oya. Ngoja sisi twenzetu mbele, mamake mzazi anakuja, kwa hiyo itakuwa noma kama mwanae ana akili akisikia live itakuwa miausho.
Basi hamna noma mwanangu. Baridi mwanangu, weka nyaga. Ah, baridi mchukue mama mwanangu asiyakasanuka kwamba akili una. Kaka. Bwana mamake asiyakasanuka kwamba mwanae hamna kitu. Ngoja mimi twenzetu mbele huku tukajue tunafanyaje hapa tukawanase wengine. Huu ni utani mwanangu, episodi namba 1. Basi kizazi tuondoke mwanangu waleni. Unaweza ukasoma. Sasa waoneshe kilichoandikwa humu ndani, kamata. Ifungue fresh. Soma kwa sauti.
Mimi sina akili.
Wana Tanzania mdogo ana akili. Kwa nini sasa unaweza kuniambia kwa nini akili una afu umetoka kujisifu hapa muda si mrefu?
Hiyo ni karatasi, tofautisha na mimi.
Karatasi jamani, karatasi limeongea hapo. Karatasi halijaongea, umeongea wewe kwamba huna
Sina akili.
akili zinaluzi. Dogo kuna muda ni chenjeu. Basi bwana, mimi nilikuwa nakutania mdogo wangu, kweli unajua kusoma, lakini kutokana na maelezo akili huna. Basi tutasomana baadaye. Huyu hapa mwamba sasa, mwamba huyu hapa ndandanda. Soma karatasi hiyo. Soma karatasi mwanangu, mashume.
Mimi sina akili.
Nakubali. Kwa nini sasa akili una?
Hebu badilisha upande wa pili. Badilisha upande wa pili.
Upande wa pili. Afu umewaka babangu. Huko isomeki, geuza hivi. Hebu soma.
Bwana, ile karatasi liache. Oye, oya. Ni hoji tu.
Waambie usisahau kusubscribe.
Kuna nini?
Waambie usisahau kusubscribe niondoke zangu.
Sema.
Usisahau kusubscribe niondoke.
Sitaki. Sitaki tabu. Bwana, oya. Tuongee bwana.
Bwana, kusoma unajua wadau. Jamaa anajua kusoma.
Anajua kusoma.
Kabisa.
Anajua.
Sasa mimi nataka tuhakikishe kama mwamba anajua kusoma. Nataka iaminishe jamii kwamba anajua kusoma.
Kusoma anajua.
Kamata karatasi. Soma kilichopo
ndani kabisa huko.
Kwa nguvu kabisa.
Halo. Hii kazi mwanangu.
Kwa hao mashahidi wapo wanajua kusoma kaka.
Najua kusoma lakini sasa du kilichoandikwa mtihani.
Hujui kusoma. Kwa hiyo ulikuwa unatudanganya mashahidi nao wa uongo.
Kilichoandikwa mtihani.
Hebu ngoja. Soma mwanangu. Hao wote hamjui kusoma. Soma.
Hapo mimi sina akili.
Huyu hana akili. Haya, muoneshe kwamba una akili.
Wewe una akili.
Huyu si amesoma? Soma kilichoandikwa. Mwenzio ana akili. Soma kilichoandikwa.
Jamaa yeye hana akili.
Sawa, wewe soma hapa, soma wewe.
Mtihani sasa kilichoandikwa mtihani.
Soma, wewe soma tu.
Mimi sina akili. Da.
Wewe akili una, njoo blaza. Wewe akili hana, njoo. Soma.
Wa. Hapo mnazingua mjue. Sio kweli. Sasa hivyo ndio nini sasa?
Soma, waoneshe Watanzania kwamba wewe una akili.
Manyota hana akili vizuri.
Kweli akili hana.
Akili hana.
Soma na wewe waoneshe.
Si ndio hivyo sasa hapo.
Soma hapo mwanangu. Bwana wa Tanzania huwa ana akili, anasoma kilichoandikwa.
Mimi nina akili mwanangu.
Ndio una akili, haya soma.
Kilichoandikwa hapo.
Sasa si ni
Bwana soma brother, naona kidogo shangwe nyingi.
Hamna. Mimi
Kwa hiyo unaona unacheka ambao hawana akili.
Hamna, mimi sio kwamba sina.
Soma, haya soma.
Kilichoandikwa kinajulikana.
Haya soma sasa.
Kilichoandikwa hapo kinajulikana. Mshua sikashasoma, ina maana yeye hana akili.
Sawa, wewe soma sasa.
Mimi nina akili, siwezi kusoma wakati
Sasa una akili uweze kusoma, una akili wewe, eti una akili jamani. Eti wanangu. Wewe ushakubali akili una. Akili una au sio? Huyu jamaa ana staki hajui kwamba ana akili au hana. Sasa unasema una akili hujui kusoma. Soma blaza, acha hizo.
Sikashaandika mimi sina akili.
Basi wewe akili una, njoo blaza. Amekili.
Soma tu. Hapo. Hapo inamaanisha kabisa kwamba mimi akili sina. Yaani sikufichi.
Bwana.
Uongo zambi. Hata hiyo kichwa yangu wenyewe bogus kweli. Mimi sina kupanga.
Oh, njoo bwana, angalia bomba hiyo.
Sema nini? Hapo ameandika akili sina mimi. Sio mimi sina akili.
Bwana. Niko na wanangu hapa mitaa hii hapa, sema na Watania. Bwana, ni moja ya masiara ambayo tunayafanya.
Kwa sababu kipindi chetu kinaitwa Utani na hapa tulikuwa tunafanya masiara. Wenyewe pia mnafahamu. Bwana, karatasi imeandikwaje? Hata yeye msomaji uko soma. Nashukuru, baki na jibu lako. Hata msomaji naye amekubali. Ngoja tuwachie watazamaji. Watazamaji soma. Washasoma hata wao pia. Sio kinyonge, tunaonyesha tena. Hamna akili. Unabisha nini? Soma, usibishe, soma. Si hapo karatasi? Wamekubali wanangu. Wa Manyota. Mimi nilikuwa nafanya masiala. Bwana, msinielewe vibaya, nilikuwa nafanya utani. Kamkubwa. Faza, habari yako?
Safi, vipi hali?
Tunamshukuru Mungu. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Pima Juma au Buti Kubwa, mtaalamu wa kula.
Buti Kubwa ama?
Pima Juma au Buti Kubwa, mtaalamu wa kula.
Hebu ngoja kwanza tutulie hapa. Wewe ndugu msikilizaji ama mtazamaji, sikiliza jina hilo la mtu mzima. Unaitwa?
Pima Juma au Buti Kubwa, mtaalamu wa kula.
Kwa nini mtaalamu wa kula?
Nakula sana kilo moja naondoa.
Nasikia uko juu hadi kindoo unasogeza.
Naondoka taratibu.
Taratibu mdogo mdogo, kwa ndo mishe zako mjini hapa.
Ndio michezo yenyewe pale. Kukiwa na shughuli basi ukinihitaji basi nakuja kumeza kindoo tunapiga mtaa mtaa hiyo.
Kwa wewe simu yako iko na chaji muda wote.
Simu iko na charge, sema tu pesa haina.
Matukio ya harusi, misiba.
Ni lazima waniletee
Kwa hiyo unahudhuria vizuri.
najiunga unga.
Kwa hiyo sasa mzee, nataka kujua kusoma si unajua, lakini
Kusoma najua kidogo, sio sana.
sio sana. Lakini Kiswahili messages zikiingia, wa njoo kuna ubwabwa leo.
Naenda du tena faster ha.
Hiyo message hiyo unaijua. Basi baridi, chukua karatasi uenda ukapewa mwaliko huo. Soma hiyo karatasi, fungue fresh, usitemeke. Isome ilivyoandikwa. Hiyo hivi. Isome kama ilivyo.
Mimi sina akili. Mimi sina akili. Da, sasa mimi sina akili tena. Mimi sina akili.
Basi ngoja tuongelee hapo. Kwa nini sasa akili una mzee?
Sitashangaa sasa mimi kwa sina akili tena.
Alafu wakati unajua shughuli zilivyo.
Yeye ndio kama hivi.
Kwa nini sasa mzee wangu?
Da. Hapo nitakuwa
Au hii karatasi imeandikwa vibaya? Hebu irudie, huenda na kusingizia.
andikwa tu mimi sina akili. Da. Sasa maana yake sielewi.
Kweli mzee,
Sina akili kweli au ndio inakuwa mtihani.
inakuwa mtihani.
Na mimi naona akili zangu zinanitosha.
Da. Akili zako zinakutosha.
Lakini sasa
Lakini sasa ndo unaambia Tanzania kwamba huna akili.
da. Hapa sasa imeandikwa sina akili. Lakini ni karatasi sio mimi.
So kwa karatasi imeongea.
Hapa ndio imesema mimi sina akili.
Haya.
Hivyo andiko.
Naweka karatasi pembeni. Karatasi imeandikwaje?
Karatasi hiyo sasa mimi nina akili timamu.
Ah, wewe si unaitwa Buti Kubwa mzee wa kula.
Mtaalamu wa kula.
Sasa mbona unajiongezea kwamba unaitwa karatasi?
Hiyo si nimeiona kwa sasa hivi.
Karatasi imeandikwaje?
Sina akili, mimi sina akili.
Basi mzee wangu mimi nilikuwa nakutania bwana. Nilikuwa nakutania tu, akili unazo mpaka unasoma message kuna pilau.
Fanya haraka.
Kwa hiyo akili unazo za kutosha.
Saa 8 8 ngoma zina au 10 9.
Bwana Ali Buti Kubwa. Mtaalamu wa kula nilikuwepo naye hapa. Mtaa unaitwaje?
Mtaa wa Chaga.
Mtaa wa Chaga Manundu.
Manundu sokoni.
Waambie usisahau kusubscribe hapa tuondoke zetu.
Okay.
Waambie usisahau kusubscribe.
Usisahau subscribe. Usisahau
Usisahau kusubscribe.
Usisahau
Hey, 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 hey.
Usisahau
Subscribe.
subscribe.
Twende taratibu ili utaweza.
Usisahau.
Sasa sikiliza. Jitahidi, huenda mimi nikakupigia simu maana mimi napataga mialiko mingi.
Iwe na pilau lakini sio
Ukilipatia mimi shughuli zangu mimi sio mbovu unajua.
pilau na zile soda bonge nini?
Bonge Pepsi Bigi.
Big.
Haya. Ukilipatia nachukua namba yako ya simu. Usisahau kusubscribe.
Okay, sky sky sky.
Toa sauti.
Sky sky.
Tai nini?
Sky sky.
Skype. Bwana Buti Kubwa mzee wa kula anasema usisahau kusubscribe kabu. Na kubonyeza alama kengele ili uweze kupata notification wherever we post our new video. Kwa siku ya leo mimi namaliza kipindi changu hapa. Kipindi kinaitwa Utani. Hii ni episodi namba 1. Tutakuja na Utani episodi namba 2. Ulikuwa na mimi Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima. Shukrani sana. Anataka utani huyo, kamata. Kamata. Una utani wewe?